Hujambo na karibu katika kutazama yale ambayo yameweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni wananchi wa kata ya Mamba Kusini iliyopo jimbo la Vunjo, halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, wamefurahi kupata fedha za ujenzi na ukamilishaji wa zahanati mbili za Kimangara na Lekura zilizoanza ujenzi kwa nguvu za wananchi tangu mwaka 2001. Wananchi hao wameonyesha furaha yao katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Charles Kimei katika ofisi ya kijiji cha Lekura, ikiwa na mwendelezo wa ziara zake kata kwa kata kusikiliza kero za wananchi pamoja na kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Zahanati ya Kimangara imetengewa shilingi milioni 90 na Lekura shilingi milioni 75, ambapo mpaka sasa wameshapokea shilingi milioni 25 kwa Kimangara na shilingi milioni 50 kwa Lekura. Kwa mujibu wa afisa mtendaji kata wa kata hiyo, mara baada ya kupokea fedha hizo walishaanza uundaji wa kamati za ujenzi na manunuzi na mapokezi, ikiwa ni sehemu moja mchakato wa kuanza ujenzi katika zahanati hizo. Kupatikana kwa fedha hizo kumetokana na jitihada za diwani wa kata hiyo Elirehema Tesha na mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Charles Stephen Kimei za kuwaletea maendeleo katika kata hiyo kwa kushirikiana na serikali, ikiwa ni utekelezaji wa vitendo wa ilani ya uchaguzi wa CCM 2020-2025. Akizungumza katika mkutano wa wananchi uliofanyika viwanja vya ofisi ya kijiji cha Lekura, Dr. Kimei alisema anamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa wanavunjo, kwani serikali inayoongoza imelipata jimbo hilo fedha nyingi za miradi na maendeleo ikiwemo ya ujenzi na ukamilishaji wa zahanati hizo za Kimangara na Lekura, hali itakayoongeza huduma bora za afya karibu zaidi na wananchi. Dr. Kimei alisema katika mwaka huu wa fedha kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi MUWASA watakwenda kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa maji katika vijiji vinne vya Kiria, Kimangara, Kimongo na Mkolowonyi kwa gharama ya shilingi milioni 180. Kwa upande wake mwingine, Dr. Kimei amesema amepokea kero ya mgogoro wa ardhi inayomilikiwa na ushirika wa KNCU katika shamba la Mkolowonyi na Ruya, ambayo hatahakikisha inafuatiliwa na kuhakikisha utatuzi unapatikana ili kuleta utulivu. Vilevile, Dr. Kimei amewashirikisha wamiliki wa majengo katika soko la Kisambo mazungumzo juu ya mgogoro walionao na halmashauri ya wilaya ya Moshi bado haujafungiwa, hivyo waendelea kufanya biashara na kulipa mapato ya serikali, huku namna bora zaidi ya ushirikiano baina yao na halmashauri ya wilaya ya Moshi inatafutwa kwa njia ya mazungumzo yatakayofanywa na faida kwa pande zote mbili. Amewahakikishia maboresho ya soko hilo ikiwemo ujenzi wa matundu 8 ya choo katika soko hilo, hali itakayoimarisha usalama wa afya kwa watumiaji mbalimbali wanaofika sokoni hapo. Diwani wa kata hiyo Elirehema Tesha alisema kazi za maendeleo zinazofanyika katika kata hiyo ni nyingi na zinaonekana kwa macho ya nyama. Diwani Tesha alisema kata hiyo inakabiliwa na wimbi kubwa la wanyama waharibifu.